Hakuna furaha yote ya wokovu ndani ya mtu kama maisha yake yanafanana na mtu ambaye hajaokoka, si ndio? Kwa hiyo hakuna furaha yoyote ya wokovu ulionao kama maisha yako bado tukiyapiga picha yanafanana na mtu ambaye bado hajaokoka. Kwa hiyo nataka uombe ombi hili moja: Mungu, nitofautishe na wengine wasiokujua wewe. Amen. Tunaombaje? Kanisa zima tunaombaje? Mungu, naomba unitofautishe na wengine wasiokujua wewe. Mungu ataangalia akutofautisheje. Anaweza akakutofautisha kwa kukupa afya njema wakati wengine wanaumwa mahospitalini. Anaweza akakutofautisha kwa kukupa baraka ambayo wengine ili waipate lazima wagharamike sana, ila ukaipata kivyepesi. Anaweza akakutofautisha kwa hekima ndani yako. Anaweza akakutofautisha kwa namna yoyote tu ambayo watu wakutazamapo wanatamani kukuuliza ni nini siri ya maisha yako. Amen. Maisha yetu hayatakuwa na thamani wala na maana yoyote, na hata wokovu tulio nao hautakuwa na raha yoyote kama maisha yetu sisi yanafanana na watu ambao hawajaokoka. Hebu piga tu picha kwenye maisha yako. Wewe umesoma, alafu kuna mtu ambaye hajasoma, alafu wote mna vitu vinavyofanana. Akisema nina gari na wewe una gari, akisema ana nyumba na wewe una nyumba, akisema na watoto na wewe unao. Kuna raha yoyote? Kuna tofauti yoyote? Yaani una cha kujivunia kwake? Si mnijibu, kipo cha kujivunia? Wewe una degree, mimi sina. Una kigari na mimi na kigari. Una kinyumba na mimi na kinyumba. Unakula vizuri na mimi nakula vizuri. Sasa hiyo degree yako mimi inanisaidia nini? Nitaitamani hiyo degree yako? Lakini nikiona kuna kitu unakipata, hata kama ni kuongea tu Kiingereza. Wakati mimi nikisema I want to go to you, ndio nimeishia hapo. Wewe utaniambia no, sio hivyo. Na I want to come to you. Tena nasema amenizidi ka kitu hapa. Manake kuna tofauti kati ya yeye na mimi. Mwenzangu ni msomi, mimi sio. Sasa wewe mwenzako anaongea vizuri Kiingereza, na unaongea vizuri Kiingereza na hajasoma. Kazi yake amekaa kwenye TV anaangalia movie, Kiingereza kimekaa kiko huku. Wewe cha kwako umesoma, anakuambia umelipa ada bure, unaongea Kiingereza na mimi sijalipa ada, naongea Kiingereza. Omba tu ombi hili, Mungu nitofautishe na wale wasiokujua wewe. Nipe alama, nipe alama, nipe alama. Tunafahamu kwamba Mungu anapokutana na mtu huwa anamwachaga kitu gani? Alama. Sasa hiyo alama inaweza kuwa ni baraka. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviomba mbele za Mungu, vingi mno, lakini haviachiliwi. Pengine vikiachiliwa inaonekana tofauti kati ya wewe na ambaye hajaokoka. Amen. Sema, Bwana Yesu, kwa moyo wangu wote nimekuamini wewe. Nimekubali kuitwa mwanao na kuishi maisha ya kupendezayo wewe. Sasa Bwana, kutoka kwako naiomba tofauti kati ya mimi na wale wasiokujua. Kutoka kwako Bwana, naomba unitofautishe na wale ambao hawakujui wewe. Kutoka kwako Bwana, kutoka kwako Bwana, naomba weka alama kwenye maisha yangu, waionapo watu wajue kabisa mimi ni wa kwako. Bwana, maisha yangu hayana thamani kama sijaiona alama yako kwenye maisha yangu. Bwana, piga muhuri, piga muhuri maisha yangu, piga muhuri maisha yangu, piga muhuri maisha yangu, ili iwe tofauti na wengine, yawe tofauti na wengine. Bwana, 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 naipaza sauti yangu, naipaza sauti yangu kutoka kwako Bwana, kutoka kwako Bwana, naiomba tofauti, naiomba tofauti, naiomba tofauti. Weka tofauti kwenye maisha yangu, weka tofauti kwenye uchumi wangu, weka tofauti kwenye afya yangu, weka tofauti kwenye hatua zangu, kwenye hatua zangu. Bwana, weka tofauti, weka tofauti, weka tofauti.
Nenda mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, naomba weke tofauti kwenye maisha yangu, ionekane tofauti kati ya mimi ninayekuamini wewe na siyekuamini wewe. Bwana, ninaomba achia alama kwenye maisha yangu, wajue ya kwamba mimi ni mwanao. Bwana, weka alama kwenye maisha yangu itakayowafanya wengine watambue kabisa ya kwamba mimi nimekuchagua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu Bwana hayawezi kuwa na raha yoyote kama wewe hauko na mimi. Maisha yangu Bwana hayawezi kuwa na tofauti yoyote kama wewe haujaweka hiyo alama. Weka hiyo alama Bwana kwenye maisha yangu, waionapo watambue kabisa ya kwamba mimi ni wa kwako. Weka alama Bwana kwenye maisha yangu, watu waionapo watambue kabisa ya kwamba mimi ni wa kwako, katika jina la Yesu. Hatuwezi kuwa sawa wakati mimi Bwana nimekuchagua wewe na unaishi ndani yangu. Hatuwezi kuwa sawa wakati Bwana nimekuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hatuwezi kuwa sawa wakati Bwana kuna namna mimi nimekuchagua, kuna namna mimi natembea na wewe. Bwana, nisaidie kuishi maisha ambayo yataonyesha tofauti kwa watu wengine kwamba Bwana mimi nimekuchagua wewe na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana, katika jina la Yesu. Weka tofauti Bwana, achilia tofauti Bwana, katika jina la Yesu. Weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana kwenye afya yangu, niwe tofauti na wao, kwenye kunena kwangu niwe tofauti na wao, kwenye kuongea kwangu niwe tofauti na wao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana tofauti, weka tofauti Bwana, weka tofauti Bwana kwenye akili yangu, kwenye hekima yako Bwana, weka hekima yako ndani yangu, weka hekima yako ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia hekima ndani yangu katika jina la Yesu. Nakusihi Bwana usinipungukie, nakusihi Bwana usinyamaze, nakusihi Bwana usiniache, nakusihi Bwana usiniache vivi hivi. Weka tofauti, weka tofauti, weka tofauti, weka tofauti. Kataratara rekopariade la kopa sote rikapaya dosave elobradia saya ekopara de la mande la kopa ia viate kanosa payada katoperia nanda rekopalabarosia lemonde barate katomialato sutapaya galame la tosha talama lemonde baya katoparabe lepasuvade la karadosa. Weka tofauti Bwana Jesus, weka tofauti maisha yangu Bwana, maisha yangu Bwana yawe na ladha tofauti, yawe na ladha tofauti. Bwana, nione neema yako ikinifunika, nione neema yako ikinifunika. Natamani kukua kwenye viwango vingine katika imani, nipandishe kwenye viwango vingine. Weka mamlaka ndani ya kinywa changu, nitamkapo Bwana kitu katimie. Weka mamlaka ndani ya kinywa changu, nitamkapo Bwana kitu kitokee katika jina la Yesu. Weka mamlaka ndani yangu, nitamkapo Bwana kitu kitokee katika jina la Yesu. Weka mamlaka ndani yangu, nitamkapo Bwana kitu kitokee katika jina la Yesu, kitu kitokee. Yakobo alipokutana na wewe, uliweka tofauti kwenye maisha yake. Jesus, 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 Jesus. Bwana, weka hiyo tofauti kwenye maisha yangu, weka tofauti kwenye maisha yangu, weka tofauti kwenye maisha yangu. It is impossible that if Father I have believed in you, then my life to be the same as others. I have refused, O Lord. My life will never be the same again. There is some tremendous changes that is happening right now. Shape my life, O Lord. Give my life shape, O Lord. Give my life shape, O Lord. I refuse to live normal. I refuse to remain normal. Power will manifest, O Lord. Power will manifest, O Lord. My life belonging to you, Lord. And I believe in you, Lord. With all my heart, I believe in you, Lord. And I believe that something good is about to take place, O Lord. This year, my life's changing. I will no longer be the same. Put a mark in my life, Lord. Put a mark in my life, O Lord. Put a mark in my life, O Lord. Put a mark, O Lord, in my life. Weka alama kwenye maisha yangu. Put a mark, O Lord. Put a mark, O Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Zipo baraka nyingi ambazo Bwana umezikusudia kwa ajili ya wale wakuchao wewe, nami nakuomba e Bwana, nazidai hizo baraka, nazidai hizo baraka, nazidai hizo baraka zangu, baraka zangu mahali popote ambapo umefichwa, ewe baraka zangu mahali popote ambapo umefichwa, na kunyang'anya sahihi katika jina la Yesu, na inyang'anya baraka yangu sahihi katika jina la Yesu. My life is no more, my life is no more. Lika rikato repa leko paradesa la paya kedopia lorebaso viate rakomelia dabaya rakaparadosi plade rakopa lita rabaya roposiata rakatola manda rimosha veliade rikosa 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 rinebaradoska rakapala duska belia ante rinomelia dasco viadela rakapala dopa rinekato sive rinegalando baiga shatera bandosa likaparadede beatasa rekopila diasove malapaya katusha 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 katusha, achilia e Bwana, katusha katusha lekatu amanda katusha la rekatusa elira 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 rakara tosa le mandura duska la paradesco elara tosa le coparadesco tiadabai. Maisha yangu yawe na tofauti, maisha yangu achukue sura mpya. Nakataa kuishi maisha sawa na watu ambao Bwana hawakujui wewe. Haiwezekani na kujua wewe. Maisha yangu yakafana na wasiokujua, haiwezekani na kujua wewe. Maisha yangu yakafana na wasiokujua. Nakataa Bwana, I refuse, O Lord, I refuse, O Lord. It is dangerous that Father I have believed in you. It is dangerous that Father I have believed in you. I have decided to follow your ways. Then my life be the same. I have refused. My life will never be the same. In the name of Jesus. Nimeona kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza, inawezekana wewe ndio uko hapa. Juzi nilikwambia kuna zile baraka za kidogo tu jambo litokee. Unaomba, unaona kuna baraka karibu yako kabisa, kama ni mlango unauona, mpenyo fulani unauona, alafu kidogo tu ufikie, kitu kinatokea, jambo litokee tena. Anakuja mtu anataka kufanya biashara, mmeanza tu mazungumzo, kidogo tu mfanikishe, amegairi, ameondoka. Chochote ambacho unaona dalili nzuri mbele yako, alafu ghafla inayayuka. Mtu anakuahidi kitu, anakuahidi kazi, anakuahidi jambo fulani, kidogo tu litokee, kitu kinayayuka. Ombi hili unaweza ukaomba ukiwa umeketi vyovyote vile, kwa sababu ni mambo yako binafsi. Mwambie Mungu, nimekuwa nikiona, unataja kile ambacho unakuwa unakiona. Nimekuwa nikiona biashara mbele yangu, lakini ghafla inayayuka. Nimekuwa nikiona ndoa mbele yangu, lakini ghafla inayayuka. Nimekuwa nikiona mpenyo fulani mbele yangu, lakini ghafla inayayuka. Nifunulie Bwana, nini kinachoyayusha hii baraka? Kama ni mfumo fulani wa maisha ambao pengine haukupendezi, nifunulie Bwana. Alafu uwe makini, usiombe tu kama mtu ambaye hajui anachokifanya. Unaomba, unamwambia nifunulie Mungu Bwana, nini ambacho kinasababisha kila nikaribia kwenye ule mpenyo kuna kitu kinatokea, jambo halitendeki tena. Nifunulie Bwana. Alafu uwe rohoni. Kuna picha utaiona kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu Mungu anakusemesha kwenye ulimwengu wa roho kwamba hicho ndio kinachosababisha jambo alifanyeje? Alitokei. Amen. Kwa hiyo wakati huu omba kwa utulivu hali ya juu sana, tulia tu, mwambie Bwana, nimekuwa nikiona jambo fulani mbele yangu, ahadi nyingi napokea, watu wazuri wanakuja mbele yangu, lakini ghafla wanayayuka. Nini kinasababisha Bwana? Unaomba wakati unawasiliana na Mungu, sio kama unaomba tu, Bwana, nimekuwa nikiona jambo. Mwambie Mungu, nifunulie.